أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabla ya siku chache kuna clip moja ambayo kwamba nimetumiwa ya mmoja katika watu wa visa maarufu wa hapo Unguja ambaye kwamba ni maarufu Othman Maalim. Katika hiyo clip ameonekana huyu bwana akitetea na akiunga mkono bid'a sugu, bid'a maaruf ambayo kwamba ni bid'a ya taksimi tauhid, na ikaleta taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini halikuishia hapo, yaonyesha kuna baadhi ya ikhwa waliwasiliana na huyu bwana. Baada ya kuwasiliana naye, nikapata tena sauti yake huyu bwana. Nilifikiri labda atataraja na atasema kwamba bwana, hapo nilikosea ama nilighafilika ama kadha kadha ama yani ataadhar, lakini lilasafi shadid, katika hiyo sauti ambayo kwamba watu wengi hawajaielewa, watu wengi katika ikhwa wa tariqa wamekuwa wakiisambaza na nini na nini, lakini hawajaielewa. Ni clip, yani ni sauti ambayo kwamba yule bwana, yani huyu Uthman ameongea na amejitetea kuwafiki kile kitu alichokisema, lakini katika namna ambayo kwamba mtu ambaye kwamba si msomi, mtu ambaye kwamba kwa lugha za kisasa hana D mbili hawezi kumwelewa. Yatakana uwe na D mbili ndio uelewe ile sauti kimezungumzwa kitu gani. Hiyo sauti pia ikanisikitisha sana kwa kuwa hakutaraja kwa kile alichokifanya na hakubainisha mawqif yake kuhusu bid'a hii ya taksimi tauhid. Kwa sababu mimi nilivyokuwa nafikiria na nilivyokuwa nadhania ni kwamba baada ya watu kuwasiliana naye, nilichokuwa natarajia mimi ni kwamba atataraja, atasema bwana, ni kweli nilighafilika na nini, lakini mimi hiyo bid'a siwafiki, mimi nipo katika aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa wama ila dhalik. Lakini lilasafi shadid hilo halikutokea, kuonyesha kwamba huwa mazala ala aqidatihi, yupo katika itikadi yake ile ile. Sasa wajibu wetu sisi ni nini? Kila siku mimi nasema mimi si mtu wa sanaa, kwamba mimi huwa siendi kwa trendi na mfano wake, la, huwa mimi naenda kwa ajenda maalumu ambazo kwamba tuko nazo, kwa barnamiji maalumu ya kidawa ambayo kwamba tuko nayo, na kwa miongozo ambayo kwamba naipokea kutoka kwa viongozi wangu, kutoka kwa mashehe zangu, miongozo ya kidawa. Yani dawa yetu haiendi hivi tu kwamba limetokea kitu fulani yo na sisi tumo. Oh, la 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 la. Sisi hatuendi hivyo sabahalala kwamba kila pahali sisi tunaingia, la, tunaenda kwa nidhamu maalum. Kwa hivyo, lakini katika maslahi ya dawa yetu ni kulizungumzia hili, kwa sababu lipo katika ikhtisasi yetu. Katika dawa yetu tumehusisha nafasi kubwa sana kuzungumzia masala ya aqida na kutengeneza mambo ya aqida. Sasa anapoonekana mtu ambaye kwamba anaaminiwa kwamba ni shekhe kwa baadhi ya watu, taban anaaminiwa kwamba ni mwanachuoni, anaaminiwa kwamba ni kiongozi baadhi ya watu, maskini ya Mungu, alafu anaongea mambo ya upotoshaji kama haya, tukiyaacha itakuwa ni madhara kubwa kwa jamii. Yeye anaweza asitaraja, Allahumma pia anaweza kutaraja akisikia nasaha taban, lakini hasa hawa maskini, lakini anaweza asitaraja kwa kuwa anajua anachokifanya, lakini shida ipo kwa hawa maskini ya Mungu ambao kwamba hawahisi, hawajui unakifanya kitu gani. Hawa ndio ambao kwamba huwa tunawasikitikia sana. Awalan, tunasema siku zote haki haiangalii aliyoisema nani, kinaangaliwa kile kilichosemwa ni kitu gani. Haya ni maneno ambayo kwamba huwa napenda kuyakariri mara nyingi sana. Wacha niyakariri tena maneno ya Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam wa Ridwan, anasema kwamba Innal haqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal, hakika haki na batil hazijulikani kwa vyeo vya watu. Innal haqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal, kwa maana kuna mtu ambaye kwamba ni shekhe, ni kiongozi, alimu na muitakidi kadha wa ila dhalik, siku hiyo ukamkuta pahali amshishie mwanamke ambaye kwamba si mke wake, hana ndoa naye, amemshika, wanafanya fahisha. Fahisha ule ni uovu. Sasa je, utasema lakini ule ni shekhe bwana, mwanazuoni, itakuwa na tawili. Tawili gani shekhe katika zina? Innal haqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal. I'rif al haqa ta'rif ahlahu, ijue haki utajua watu wa haki ni wapi. Wa'rif al batila ta'rif ahlahu, na ijue batil utajua watu wa batili ni watu gani. Lakini sisi lilasafi shadid huwa tunafahamu haki kupitia wale watu walioisema, na hapa ndipo tulipopotea. Haki ijue kwanza haki ni ipi, ndio utapata kuwafahamu watu wa haki ni wapi na watu wa batili ni watu gani. Hili ni la kwanza, ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hili suala ambalo kwamba alilolitetea huyu Uthman Muallim ni suala ambalo kwamba ni ovu, ni bid'a madhmuma ambayo kwamba ma anzala Allahu biha min sultan. Ni nini tauhid? Tauhidi ni nini? Tauhid ni kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid ni ilmu ambayo kwamba maudhui yake ni kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo gani yanayopasa kwa Mwenyezi Mungu, yani mambo gani ambayo kwamba unatakikana wewe kama Muislamu au kama muumini kuyaitakidi kwa Mwenyezi Mungu, mambo gani ambayo kwamba ni mustahili, ambayo kwamba haifai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe kama muumini kuyaitakidi, mambo ambayo kwamba yanapasa kwa mitume, kuamini mitume, sifa zao, akhlaqi zao, wametumilizwa kuhusu kitu gani, wama ila dhalik, ma yajib alaihim wama yajuzu wama yastahil, kuwatambua malaika, kuamini malaika, ma yajibu alaihim wama yajuzu wama yastahil, na kuamini mambo yote ya itikadi ambayo kwamba waliokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio aqida na hiyo ndio tauhidi. Sasa ukiamini haya yote, yani ukiamini kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, ni watangu, hana mwanzo wake wala hana mwisho. Mwenyezi Mungu sio jismu, sio mwili kama wanavyoitakidi walokole na mawahabi, kwa sababu manaswara wao wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni jismu, yani wana akida ya tajsim. Tukisema akida ya tajsim ni kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwili. Hii ndio itikadi ya manaswara, na kutokamana itikadi hiyo ndio manake wakapotea wakasema kwamba na Isa pia yani ni Mungu amejimega sehemu katika yeye, ndo akamuumba nani? Akamuumba Isa. Hili limetokana na nini? Limetokana na itikadi yao kwa Mwenyezi Mungu ni jismu. Kwa hivyo usiamini hivyo kama wanavyoamini manaswara hawa Wakristo na mawahabi na Mayahudi na watu wa mila zingine. Usiamini hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano, ni msikivu, ni muoni. Ukisema kwamba ana mwili, tayari atakuwa na mfano, hata kama si mwili kama wangu au kama ng'ombe au kama ndovu, lakini ni mwili, ana nini? Ana mfano. Ukisema jismu tayari ana mfano. Kwa hivyo usiseme hivyo, utakuwa umefanya nini? Utakuwa umepotea. Hiyo ndio akida ya Kiislamu. Ukiamini haya yote, huo ndio utakuwa muwahid. Lakini lau utaamini kipengele kimoja au ukaamini yote, lakini ukasema lakini hapa kwenye kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika, mimi silikubali hili, mimi nasema Mwenyezi Mungu ana mshirika. Mengine yote umeamini isipokuwa hii kipengele kimoja tu, la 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 la, wewe huwezi kuitwa ni muwahid. Utaitwa nani? Utaitwa ni mushrik, utaitwa ni kafir. Ukayamini yote ukasema, lakini mimi hii swala ya dhuhuri bwana siamini kwamba ni swala ya Mungu. Ukakufuru kuhusu swala ya dhuhuri au asri au mfano wake, wewe tayari huwezi kuitwa ni muwahid, wewe utaitwa ni kafir, utatoka katika Uislamu. Uislamu na tauhidi ni kuyaamini haya yote. Sasa hawa watu wakaja wakagawanya kwamba tauhidi, kuna tauhidi uluhia, kuna rububia, kuna asma wa sifati. Yaani maana yake nini? Lengo lao kwanza kiujumla nini? Lengo lao Ni kutaka kutuambia kwamba kama Ibn Taymiyyah anavyoeleza na washirika wake ya kwamba washirikina wa Kikureishi na makafiri wote wana tauhidu rububia, ati wanampokesha Mwenyezi Mungu katika uumba, lakini hawampokeshi Mwenyezi Mungu katika ibada. Wanasema hata Firauni pia ana tauhidu rububia, lakini hana tauhidu al-ibada au tauhidu al-uluhia. Na haya ni madai ambayo kwamba ni uongo kabisa. Ukirejea katika Qur'ani utaelewa ubatilifu wake, kwa sababu ukisoma katika Qur'ani Firauni alisemaje? Alisema ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la. Amejithibitishia nini hapo? Kwa mtizamo wao amejithibitishia nini? Rububia, si ndio? Kisha katika aya nyingine anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amejithibitishia nini hapo? Uluhia. Kwa hivyo ana tauhid rububia huyo. Na hii yaonyesha kwamba Firauni mwenyewe alikuwa anajua kwamba hakuna tofauti baina ya tauhid rububia, baina uluhia na rububia. Huyo ilahi ndo huyo huyo rabbu, na huyo rabbu ndo huyo huyo nani? Huyo ilahi. Lakini lengo lao nini? Lengo lao ni kuwakufurisha watu wenye kutawassal na mtume, kuwakufurisha watu wenye kutawassal na manabii, kwa kuambia kwamba nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Lakini wakati huo huo tunawauliza mawahabi na washirika wao, ni ipi dhabiti ya ibada? Ni kipi kidhibiti cha ibada ambacho kwamba kinakusanya ibada na kinazuia visivyokuwa ibada? Wanakuletea taarifa ya Ibn Taymiyyah ambayo kwamba ni taarifa ambayo kwamba ni naqis. Taarifa yambaghi an yakuna jami'an mani'an, ndio taarifa ya kimantiki hiyo. Lengo lao ndio hilo, kuwakufurisha wenye kutawassal na kusema kwamba makafiri wana tauhid rububia, kwa hivyo na nyinyi mutawassiluna na tauhid rububia, hamna tauhid uluhia, kwa hivyo nyinyi na wao hamuna tofauti. Hili ndio lengo lao. Lakini lilasafi shadid, watu wengi, hili lazima niliseme wallahi, hakuna majali, watu wengi katika mashehe wetu sisi au ambao kwamba unaitakidiwa kwamba ni mashehe katika watu wa tariq, wallahi tauhidi hawaijui. Uqsimu billahi wa rabbil kaaba, hawaijui ilmu al-kalam haqqa al-ma'rifa. Na haya mambo sio tauhid uluhia, rububia, asma sifat, wanayajua tu kwa majina, lakini uhalisia wake na yaliyobebwa chini ya haya maneno hawayajui. Na lao huyu bwana ingelikuwa analijua asingesema haya maneno, kwa sababu kwa kuwafiki hayo maneno, kwa kuwafiki hiyo itikadi, tayari wewe ushakufurishwa. Tuko vizuri sana. Na haya mambo mimi kila siku natoa nasaha, ukitaka kuelewa hii nadharia ya taksimi tauhidi, kuelewa uovu wake na mambo yaliyoko ndani yake, soma kitabu kinaitwa At-Tandidu biman Addada Tauhid. Wallahi nimesoma vitabu vingi katika masala haya, lakini sijapatapo kusoma kitabu ambapo kwamba ni mukhtasar, lakini ni jami'un mani'un mashhunun bil adilla al-aqliya wan naqliya, kama kitabu hiki At-Tandidu biman Addada Tauhid cha Samahatu al-Imam Maulana محدث العصر سيدي الإمام حسن بن علي السقاف حفظه الله تعالى ونفعنا الله به ونفع به العبادة والبلاد. Hiki kitabu mukikisoma ndugu zangu, hiki kitabu mtaondokana katika kiza kama hiki. Hii ni nukta ambayo kwamba ni nukta muhimu sana. Someni hiki kitabu At-Tandidu biman Addada at-Tauhid, ibtalu muhawalati at-tathlithi fi at-tauhid wal aqidati al-islamiyya. Kwa hivyo hakuna hicho kitu. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, tauhidi ambayo kwamba aliokuja kutufundisha nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Anasema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Baada ya hapo akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akawapa kijiti masahaba a'immatu ahli albayt na waliofuatia baada yao. Lakini Mwenyezi Mungu hakuigawanya tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuigawanya tauhidi. Masahaba hawakuigawanya tauhidi. Aimma hawakuigawanya tauhidi. Hivi vigawanyo vya tauhidi havikuwako katika karne ya kwanza wala karne ya pili wala karne ya tatu, ambazo kwamba ni alqurunu thalatha almufaddala. Haikuwako hii taksimi tauhidi. Taksimi tauhidi, nadharia hii imekuja kupata nguvu na kupewa power karne ya 8 wakati wa Ibn Taymiyyah. Angaa ukifanya research taban ilmia, ukifanya tafiti za kielimu, utagundua kwamba mtu wa mwanzo alioileta hii nadharia ni Ibn Battah al-Ukbari. Huyu Ibn Battah al-Ukbari alikuwa kabla Ibn Taymiyyah, alileta nadharia, lakini aliyoifanya tatwir na tafsili na ma ila dhalika, hii nadharia taksimi tauhidi ni Ibn Taymiyyah, na kwa muktadha huo ndio maana yake taksimi tauhidi ananasibishwa nani? Ibn Taymiyyah. Lakini aslan alioleta nadharia taksimi tauhidi ni Ibn Battah al-Ukbari. Huyu Ibn Battah al-Ukbari ukirejea katika vitabu vya al-Jarh wa Ta'dil, naambiwa kana hanbaliyan mujassiman majruh al-adala, alikuwa ni mhambal Alikuwa ni mujassim, yani mwenye itikadi ya tajsimi tulioisherehesha ya Kinaswara. Lakini kana majruha al-adala, alikuwa amejeruhiwa uadilifu wake. Kwa sababu gani? Li'annahu kana wadha'an, alikuwa ni mzushi. Wadha' katika ilmu alhadith au katika ilmu aljarh wa ta'dil wanaeleza ni mtu ambaye kwamba anazua hadithi kisha anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anamsingizia Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, na hadithi mutawatir, mwenye kunizushia mimi urongo kwa makusudi kashajiandalia makazi yake katika moto. Kwa hivyo hii wadhi peke yake huwa inatosha mtu kumuondosha katika uadilifu, kwa sababu mtu akiweza kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani mwingine ambaye kwamba ataogopa kumsingizia? Kwa hivyo huyu ndio mtu aloleta nadharia hii. Kwa hivyo nadharia hii haikuletwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu wala kutoka kwa Mtume wala kutoka kwa masahaba wala kwa tabi'in, imekuja karne ya 8. Sasa tauhidi ambayo kwamba haikuwa tauhidi enzi za Mtume, haikuwa tauhidi enzi za masahaba, itakuja kuwa tauhidi wakati wa Ibn Taymiyyah na wakati wetu. Tutachukua kanuni yenu ile ile ambayo kwamba inayosema lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau hii taksimi tauhidi ingekuwa ni khairi, hao wangelitutangulia. Lakini hawa jamaa mawahabi ni werevu sana. Wao tabia zao ni kama Mayahudi. Unajua Mayahudi wao wanajifanya kwamba ni shaabullahi almukhtar, kwamba ni taifa la Mungu teule, kwamba kila wayafanyayo wao yafaa, lakini wakiyafanya wengine hayafai. Ndio hao mawahabi. Wengine wakileta uzushi ni muovu, lakini wao wakileta uzushi huwa hauna neno, kwa sababu ni wana wa Mungu kwa itikadi zao, ni shaabullahi almukhtar wal iyadh billahi ta'ala. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba watu wengi hawayafahamu. Idhan hii bid'a ni bid'a mbovu ambayo kwamba haikubaliki, haiko wala yani tauhidi ni shay'un wahidun, ni kitu kimoja ambacho kwamba ukikiamini umekuwa muumini, ukikufuru umekuwa kafiri. Mfano wake nitatolea mfano ili hii kadhia iwe nyepesi. Mfano wake swala. Swala, tunafahamu swala, si ndio? Swala ni matendo maalum, si ndio? Af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslim. Ni matendo maalum ambayo kwamba huwa yanafunguliwa na takbiratul ihrami, yanamaliziwa na nini? Na salamu. Kwa hivyo kuanzia takbiratul ihrami, kuanzia nia, kuanzia suratul Fatiha, kuanzia rukuu, kuanzia itidali na sijda na mfano wake, hizo ndo nini? Hizo ndo swala. Hiyo ndo swala. Lakini swala hiyo hiyo ukitoa kipengele kimoja tu katika swala, ukatoa rukuu, ukafanya yote lakini usifanye rukuu, hiyo itaitwa swala? Haitwi swala. Haya, mfano mwingine tena, hii rukuu ni katika swala, ukaipembua ukasema bwana, mimi si swali vitu vingine vyote sifanyi, mimi na rukuu tu. Kwa hivyo ukaja ukasema bwana, kuna as-salatu rukuia, kuna as-salatu sujudia, kuna as-salatu taslimia, kuna as-salatu tahiyatia na mfano wake. Hivi mtanikubali kwamba bwana, hii rukuu ni kuna swala inaitwa rukuu, kuna swala inaitwa sijda, kuna swala inaitwa takbiratul ihram, kuna swala inaitwa kadhaa. Watu waweze kuambia hapana, hii si swala, hiki ni sehemu katika swala. Yaani hivi vitu vyote ukivikusanyika ndio vitaitwa swala, lakini ukivipembua haviwezi kuitwa swala. Kwa hivyo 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 ndio kwenye tauhidi. Mfano wengine nikutolee. Mfano ugali. Ugali unapikwa na unga na nini na maji. Je, ule unga ukiutoa peke yake utaitwa ugali? Utaitwa unga. Na ile maji ukiyatoa peke yake ukaweka pembeni utaitwa ugali? Itaitwa maji. Lakini ukiyakusanya itaitwa ugali. Kwa hivyo ndio tauhidi. Umpokeshe Mwenyezi Mungu, umkubali manabii, malaika, vitu vyote vile ulivyotakana kuviamini, ukiviamini ndio utaitwa muwahid. Lakini ukikufuru kipengele kimoja tu utaitwa ni kafir. Kwa hivyo tunakemea vikali sana na tunamnasihi ndugu yetu Uthman Muallim arejee katika haki, kwa sababu arrujuu ila alhaqi fadila. Asighuriwe na wingi wa watu, asighuriwe na ushabiki, asighuriwe na vitu vingine. Arrujuu ila alhaqi fadila, kurejea katika haki ni jambo bora, jambo lenye kuhimidiwa. Na pia kadhia nyingine, sisi kwetu, yani watu si hujja, hujja ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Uthman Muallim kwetu sisi si hujja, ni mtu tunamheshimu, hatusemi labda ni mwanachuoni na nini, la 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 la. Sisi tuna definition yetu ya alim kiilmia, sio definition yangu toba, definition yangu la ilmia. Mwanachuoni tuna vigezo vyetu vya kumuita mtu kwamba ni alim mfano wake. Lakini huyu sisi Uthman Muallim tusema ni waidh, ni mtu wa mawaidha, ni mtu wa visa. Taban sisi hii manhaji hatuyafiki.
Manhaji ya mavisa na vitu vingine hivi, kutoa mavisa isiyokuwa na vichwa na miguu, sisi hatuiwafiki, lakini tusema ni mtu anasaidia katika jamii. Kuna baadhi ya watu wanaongoka kupitia mawaidha yake, kupitia darsa yake. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba ana kheri. Sisi huwa hatumkubali mtu 100% kwa sababu kila mmoja ana mazuri yake na nini na mabaya yake, na hakuna mtu anakuwa na mazuri peke yake hana mabaya, na hakuna mtu ana mabaya peke yake hana mazuri, isipokuwa ni maasumi peke yake. Lakini huyu mtu tunasema mashaallah ni mtu wa kheri, nadhunnuhu kadhalika, tunamdhania hivyo. Lakini kwa hili amekosea, na wajibu wake ni ataraja, atoe clip ya kupinga yale maneno, ya kujitakasa na hizi itikadi za kilokole, wa ila tutasema huu ni upotoshaji, na akichofanya hivyo itakuwa ni ukaidi. Itakuwa nini? Itakuwa ni ukaidi, kuikataa haki. Kwa hivyo sisi hatuna kitu kingine isipokuwa hicho. Hizi ni baadhi taban ya vipengele kidogo tu tulitaka kutoa kama tambihi, ili watu wasije wakaghurika na haya maneno yake, kwa sababu tayari hiyo klipu, hicho kijipande cha klipu kishakuwa na thamani kubwa sana katika soko la Mawahabi. Mumeona munapinga mashehe kubwa huyu katika jana mumkubali, mnasema huyu muongo, mtu anatoa visa vya uongo, kijamaa kiongo hiki, si wewe jaza kijamaa kiongo hiki kweli kweli. Lakini leo kwa sababu hili suala limevuzia katika nini, katika tarumbeta lao, oh, umeona huyu shekhe mkubwa wa kisufi anakubali taksimi tauhidi, nyinyi kila nani hata msikubali. Tunawaambia sisi kwetu sisi hakuna maasumina, kila mmoja kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha alqabr, kama Imam Malik alivyosema, kila mmoja anachukuliwa kwake na anaradiwa, sio kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maasumina peke yake. Allahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.